Na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Baada ya viti vya uwakilishi wodi maeneo mbalimbali kuachwa wazi kwa muda, hatimaye Wakenya katika wadi za Kahawa Wendani kaunti ya Kiambu, Lakeview mjini Naivasha kaunti ya Nakuru, Mbale mjini Wundanyi, Gaturi mjini Murang'a, Dabaso kaunti ya Kilifi na Kisumu Kaskazini waliamkia kuwachagua viongozi wao. Katika wodi ya Gaturi kaunti ya Murang'a, mgombea uwakilishi wadi eneo hilo Rosemary Wakuthie amedai uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu. Baadhi ya wakazi wa wodi hiyo ya Gaturi wameelezea matumaini yao ya kupata kiongozi wa kutatua matatizo yanayowakumba.
Ni wengi. So nimeona kuna hiyo malpractice ya kupiganga ya watu ya voters bribery penye nimeona wao watu wanafanya mambo si mazuri. Kwa hivyo nimeona hata hiyo si kitu mzuri.
Tunatarajia maji, shule na kuangalia watu wale wako na shida na watu wale wamezeeka hivyo hivyo.
Katika wodi ya Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, shughuli za upigaji kura zilianza mapema, japo kuna baadhi ya wapiga kura waliokosa majina yao kwenye wadi hiyo.
Siku ya leo nimekuja saa 10, nilikuwa hapa kwa kiwanja ndio niweze kuchagua kiongozi ambaye nilikuwa ninataka kwa Kahawa Wendani. Lakini saa hii ninashangaa sana kwa kusikia jina langu liko Kasarani na mimi kuchagulia na Nakumatt mwaka wa 2017 na mwaka wa 2013 na 17 nachaguliana hapa.
Leo nimeweza kufurahia sana kwa sababu watu wanaweza kuchaguana vizuri, hakuna charges, hakuna line, hakuna msongamano. Na pia hii mambo ya serikali wameleta utaratibu wa COVID-19, nimeshukuru kwa sababu kila mtu anaangaliwa.
Ni mzaliwa wa hapa na huku ni nyumbani, na niko na matumaini ya kwamba watu wa Wendani wako na uaminifu na mimi na wananiamini na kuwa watanichagua ili nikuwe kiongozi wao.
Katika wadi ya Lakeview Naivasha.
Na mtazamaji.